Mwishoni mwa juma lililopita, wanachama wa tawi la Yanga la Kibaha walizindua tawi lao ili kuwa halali ndani ya klabu ya Yanga, na uzinduzi huo ulifanywa na ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz. Sio siri, wanachama na mashabiki hawa walijipanga kuhakikisha wanafanikisha uzinduzi wao. Kwa kweli mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Akizungumza katika uzinduzi huo, Nugaz amesema Yanga ina uhakika wa kutoa ubingwa ligi kuu msimu huu kutokana na mwenendo wake katika ligi licha ya kuwa katika nafasi ya tatu.
Shida nini? Hakuna shida. Mbele.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa katika tawi letu, tuna wanachama wengi sana lakini hawana kadi. Hivyo tunaomba mtufanyie uharaka zaidi kutupatia reja ya wanachama ili muweze kutupatia kadi za wanachama wetu. Ikiwezekana shughuli ya upatikanaji wa kadi zifanyike hapa hapa tawini. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi endapo ujenzi wa uwanja utakapoanza, tawi la Yanga Kibada tutachangia mifuko 30 ya sementi. Ndugu mgeni rasmi,
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Miaka mitatu iliyopita mtu anakwenda uwanjani na nguo mbili, anakwenda na jezi kavaa, halafu anakwenda na nguo ya kawaida. Akipigwa tatu tu anabadilisha, anarudisha nguo. Sasa hivi kwani shida nini? Nachotaka kuwaambia ni process ndogo ndogo ambayo insha Allah kwa kadari yake Mwenyezi Mungu na kudra zake tunakwenda kuijenga Yanga ya mabadiliko, Yanga ya watu mithili ya Antonio Nugaz. Kanyaga twende kwenye mafanikio. Na moja kati ya chagizo la Dr. Mshindo Mbete Msola alisema Young Africans ataisogeza kwa wananchi na pia vile vile kuifanya Young Africans kuwa bora tena. Limefanikiwa halijafanikiwa? Sasa insha Allah niwaahidi kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, labda safari hii watuibie, lakini mabingwa sisi. Wakataka mabingwa sisi, wasitake mabingwa sisi. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, mshikamano wetu, utu wetu, thamani yetu na kujitoa kwetu. Wanamwembe Mtengu mupo? Wape salam. Kwa hiyo baada ya kuisikia ile risala ya ndugu yangu katibu, mimi nimeipokea kwa mapenzi, furaha na amani ya kwamba registration ama uandikishwaji mpya wa kadi za wanachama na mfumo wa wanachama, tusubiri kidogo, twende kwenye mabadiliko ili tupate njia sahihi na njia nzuri. Naamini ninyi mlokuwepo hapa, vipo vizalia vya Simba ambavyo ni mashabiki wa Yanga. Unamkuta mtu akwambia mi Simba kindakindaki, lakini bila kuisema Yanga mambo yake hayaendi. Nimewapa funzo kwamba msemaji anatakiwa aisemee timu yake tu.
Kwani shida nini? Nataka wasikie tena, kwani shida nini? Yanga hii labda watuibie,